Na mambo mengine kama hayo, lakini wale mashabiki haswa walikuwa hawana shida naye kwa sababu wanakujua kama sio mwaka, miaka 2.
Ushaenda mpaka miaka 3.
Ehe.
Eh.
Okay, kiukweli ni ubizi tu, lakini ni kwa sababu tulikuwa tunajenga nyumba ya kila mtu kuweza kufika, unaelewa? Na unajua ujenzi unachukua time, huwezi kuchanganya mambo huku na huku. So nyumba yenyewe imekamilika, Crown, ambayo kila mtu anakaribishwa hapa, ni nyumbani, umenielewa? Mimi nimekuwa nikifanya muziki muda mrefu sana, lakini power yote ilikuwa inapatikana kwenye media ya power yote ya talent yangu, jina langu, wasanii wenzangu kufahamika, wote tumepitia kwenye media. So nimeona ni kitu cha msingi kujikita na kuweza kuintroduce media house kama hii ya Crown ambayo kila mtu inamhusu, imekuwa ni jambo la busara. Kwa hiyo miezi yangu hiyo michache ambayo nimepumzika, unajua Emperor always anakuwaga around tu.
Oh yeah.
Yeah, muda wote, yani muda wote napohitajika anatokea. So the king is always here.
Okay, maswali ni mengi na kila mtu ana swali lake hapa, kila mtu atakuuliza swali kabla hujaondoka rais, lakini kwa sababu tuna leo ni siku ambayo inakuhusu moja kwa moja, ni kama Billnass tutamweka pembeni, lakini nisingependa iwe hivyo, ndio maana akatukuunganishia humu humu.
Yeah.
Bwana mkubwa yuko kufanya kazi na wife Nandy, safari anafanya kazi tena na Billnass mume.
Ndio. Ndio.
Kwani yeye familia ina nini na huyu bwana? Hebu tueleze kidogo.
Mi na mzee hapa tuna ukaribu wa muda mrefu. Kazi ya kwanza kufanya na wife, mi ndo nilimpeleka wife kwa mzee, nikamwambia
Okay.
wakati huu sisi tuna kazi, lakini ingeanza kazi ya binti hapa. Hapo tulikuwa tumeshafanya kazi na mzee.
Tayari nilikuwa na kazi na Billnass before, kabla ya Nandy.
Wow. Oh, kaacha aanze Nandy kwanza.
Na tulikuwa na ule ukaribu mpaka nyumbani kwake nimefika na nini. Kwa siku moja nikamchukua wife nikaenda naye, nikamwambia huu wimbo unamfaa mzee, na mzee akafanya kazi, ikatokea chemistry nzuri. Kwa hiyo mimi niliamua kazi yake yeye itangulie, na kwa bahati nzuri wametoa kazi zaidi ya moja na wana kazi zingine nyingine nyingi. Kwa hiyo ni sehemu ya familia. Kama hivi unavyoona leo mimi naweza kuwa ni msanii wa kwanza kuhojiwa kwenye media house kubwa kama hii.
Ah, the throne. Hey, hey.
Mimi na wewe wasanii wa kwanza.
Yeah.
Wow.
Mimi na wewe.
President, wewe ni president, ila msanii wa kwanza atakuwa ni mimi.
Yeah. History imeandikwa leo.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni baraka. Na sisi, mimi ni kaka yangu, nimekuwa shabiki wake kwa muda mrefu sana na bado ni shabiki wa kazi zake na muziki mzuri ambao unatengenezwa. Kwa hiyo kwangu mimi kufanya naye kazi ni sehemu ya kutimiza ndoto zangu. Yeah.
Nilikuwa nina swali lingine kuhusiana na Billnass na kombo hii ambayo imetoka kwenye Falling Angel, lakini wacha niachane nalo. Kuna lingine ambalo lipo. Kuna stories lakini pia tunaona comments katika mitandao ya kijamii na pia pages, unajua ni nyingi sana za udaku hapa Tanzania. Sasa malalamiko makubwa yakiwa kwamba shows nyingi za wasanii wetu wanaoenda kufanya nje ya nchi ni show fulani hivi za kutufedhehesha. Kutufedhehesha kutokana na namna tunavyofanya promo zetu, crowd ya watu wanaojitokeza na mambo mengine kama hayo. Sasa President, wewe una show Canada hivi, yes, tarehe 3 eh?
You mean Alikiba?
Sasa tutaka tufahamu utatutoa kimasomaso juu ya hizi fedheha.
Uzuri ni kwamba huu mchezo sio wa kwenda kama mpira wa miguu, kwamba lazima ukashinde huko. Mimi naenda kuenjoy. You see, sisi wasanii, mimi binafsi wacha nijizungumzie, lakini pia ninge encourage wasanii wengine waelewe kwamba ukiwa una enjoy wewe on the stage pale, kumbuka kwamba enjoy ule muziki wako na the way unavyo perform. Yani hiyo obvious kwamba ni watu lazima wataenjoy. Lazima watu wataenjoy. You need to feel it so that you can do it. Umeelewa? Kama you don't feel it, kama hauenjoy pale utajisikia uko bored, basi watu wako vile vile pia wako bored.
Kubwa hiyo. Hiyo tumeichukua hiyo.
That's the thing. Yani hiyo ni ukweli. So mi na enjoy siku zote, mimi nitakwenda kufanya kazi yangu, nita enjoy, najua kitu gani nafanya, nimekuwa kwenye game muda mrefu. Utaalamu huo hauzeeki bana.
Sahihi.
Utaalamu haupoteagi bana. Hata ukisahau ukiangalia unakumbuka, unagelezea.
Ndio yale maneno ya ng'ombe, sio kitu gani?
Yeah, kabisa.
Yeah. Traveler, unasemaje?
Mimi kabla sija kwenda kule ambako nilikuwa nataka kwenda, nataka nikurudishe kwenye Fallen Angel.
Yeah.
Stori za ndani ambazo nilizipata na kudadavua, maana mimi pia mdadavuzi na mpembuzi, zilikuwa ni kwamba ulitaka urap mwenyewe kwenye Fallen Angel na wewe na management yako, yani ulitaka ufanye one
Yeah. Yeah.
umeelewa vizuri, na wewe na management yako ikaja mkasema bwana Billnass alikuwa anapita pita zake tu, kama nasikiliza mdundo ndo huu, ila ukifanya vesi mbovu mimi nakuchinja.
Yeah. Okay, wait. Kiukweli lengo lilikuwa ni hilo hilo, mimi ni basti mwenyewe tu kuwaonesha other side of me, yani na uwezo ku rap, umeelewa eh?
Okay. Okay.
Naweza kuwapa flavor nyingine tofauti, kwa sababu mimi kabla sijaanza kuimba nilianza ku rap, umeelewa?
Oh yeah. Okay.
So msanii akiwa anaweza kuswitch kwa staili hiyo, basi huwa anakuwa ni full of package, umeelewa?